Popote pale ulipo rafiki, nina furaha kwamba umeweza kuungana nami katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninakukaribisha tuwe na wasaa na wakati mzuri ambao Roho wa Yesu Kristo ametuandalia. Kwa wale wanaotusikiliza kwa njia ya redio, kumbuka tu vipindi vya Neema na Kweli vinakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu. Na asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa ni wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wazuri wa Yesu Kristo ambao wamekuwa wakiwahamasisha wengine. Kumbuka, mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Kwa hiyo asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha watu, lakini pia kipekee kabisa ni washukuru wale wote ambao wamekuwa wakifanyia kazi neno. Wengine wametutumia shuhuda matokeo waliopata. Najua wengine hawajapata muda wa kutuma shuhuda, lakini najua watatutumia shuhuda. Rafiki, mnapotuma shuhuda na kutuelezea jinsi ambavyo neno la Mungu linatenda kazi katika maisha yenu, sisi tunawaletea neno, inatubariki. Tunafurahi, tunaona kwamba hakika nguvu zetu, shauku yetu, kiu yetu ya kumtumikia Yesu Kristo haikupotea bure. Kwa hiyo nasema asante kwa ajili ya wote ambao wamekuwa wakitumia shuhuda. Asante kwa ajili ya wote ambao wamekuwa wakitendea kazi neno, kwa wale ambao wametutumia shuhuda na hata wale ambao hawajatuma shuhuda. Maana yake najua na wewe unaandaa ushuhuda wako utatutumia. Tufanye namna hiyo. Unapotuma ushuhuda, watu wetu wanachofanya wanasoma ushuhuda wako ili na wengine wasikie, waweze kutiwa nguvu na kujengwa. Na kwa ushuhuda wako wewe unakuwa umeshiriki katika nini? Kusambaza mafundisho ya Kristo, kuonyesha kwamba hakika ukiwa mwanafunzi wa Kristo maisha yanabadilika. Kwa hiyo rafiki, nasema asante sana. Asante pia kwa ajili ya wale wanaendelea kutufuatilia kupitia kwenye Facebook, kwenye YouTube, lakini na Uzima Time Podcast. Endeleeni kudownload Uzima Time Podcast. Kama una simu ya mkononi, simu za kisasa nimeita ni za kupangusa, na haujaingiza Uzima Time Podcast application ya Uzima Time Podcast, naomba ufanye hivyo siku ya leo. Hakikisha kabla hujalala, ama kama unasikia basi unasema vocha sina, kesho ukiweka vocha tu, kitu cha kwanza hakikisha umeenda kwenye Google Play Store, umepakua application yetu inaitwa Uzima Time Podcast. Andika Mwalimu Huruma Gadi, itakuja Uzima Time Podcast pale. Pakua hiyo, tia kwenye simu yako. Yaani hilo jambo la kwanza kabisa. Yaani ningekuchagiza kabisa kipindi kikiisha hapa, fanya hivyo. Basi rafiki, kumbuka tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako yakiwa na lengo ya kujenga imani yako ili wewe uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa maneno mengine, kukuwezesha wewe ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Na kwa sababu hiyo basi tunaendelea na somo letu linaloitwa Neema ya Kutajirika, na nimekuwa nikisisitiza kwamba mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako ni wewe uwe tajiri. Usikubali ripoti nyingine yoyote. Hiyo ni habari njema ambayo Mungu anakuletea. Sasa inawezekana ikawa ni nzuri mno ukakataa kuiamini. Sio kitu kigeni. Ndicho ambacho Isaya alisema. Twende kwenye Warumi 10. Tuanze mstari wa 16. Anasema, lakini si wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, nasoma Warumi 10:16. Lakini si wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa sikia mstari wa 16. Lakini si wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, ni nani aliyeziamini habari zetu? Nakumbuka nimekuwa nikikufundisha kwamba ukishasikia habari njema kwamba Mungu anataka wewe uwe tajiri, unatakiwa ukubali na kutii hii habari njema. Na ndicho ambacho Isaya anasema. Anasema lakini si wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, ama kwa ujumbe unaomhusu Kristo. Sasa rafiki, kuanzia wiki ijayo itabidi tu switch gear kidogo ili kukuwezesha katika ile eneo la fedha na uchumi kwa vitendo na maeneo mengine. Tutaanza somo jipya linaloitwa imani ya kupokea. Imani ya kupokea. Nini? Itakusaidia kupokea kila kitu ambacho unataka kupokea katika maisha yako. Iwe ni fedha, iwe ni mali, iwe ni utajiri, iwe ni uponyaji, iwe ni karama mbalimbali za Roho Mtakatifu, iwe ni neema ya kushuhudia, iwe ni kufanya uinjilisti, iwe ni kwenye utumishi. Taanza kukufundisha na kukuonyesha. Alafu utagundua kwa Yesu ni tambarare, sio mzigo rafiki. Unaweza kutabasamu kidogo. Tuko sawa sawa, lakini tunaendelea na somo letu. Kwa hiyo anasema lakini sio wote waliotii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Naomba nisome kwenye lugha ya Kiingereza.
Alafu New King James Version, alafu nitaangalia kwenye Biblia ya Kiswahili kama kuna ambaye ameweza kuweka vizuri. Lakini New King James Version anasema hivi, but they have not all obeyed the gospel. For Isaiah says, Lord, who has believed our report? Anasema ni nani aliyeamini ripoti yetu? Sasa swali langu ni hili kwako, wewe unaamini ripoti gani? Unaamini ripoti ya Mungu inayosema kwamba wewe ni tajiri, una uwezo wa kuwa baraka kwa wengine, ama unaamini ripoti ya mazingira yako inayosema kwamba wewe ni maskini, huna uwezo kuwa baraka? Unaamini ripoti ipi? Sasa mstari unaofuata anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno ama ujumbe unaomhusu Yesu Kristo. Na ndio maana vipindi vya Neema na Kweli vinakuletea ujumbe unaomhusu Yesu Kristo ili uweze kusikia, imani yako ijengeke, uweze kuamini ripoti ya Mungu. Moja kwa moja tuende kwenye Wakorinto. Sasa nataka kuokoa muda sababu tunahitimisha. Wakorinto wa pili, tutaenda mlango wa 9. Alafu nataka tuanze ule mstari wa 6. Sasa kumbuka kwenye mlango wa 8 tumeona Wakorinto wa pili 8:9 kwamba wewe umepewa ama tumepewa imani ya nini? Tumepewa neema, sorry, tumepewa neema, neema ya kutajirika, neema ya kutoa. Wakorinto wa pili 8:9 anasema Yesu alikuwa maskini, sisi tuwe matajiri. Sasa mstari wa 6 Wakorinto wa pili 9:6 anasema lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna ukarimu. Hapa tunazungumza nini? Nikukumbushe kidogo. Tulisema hivi, natakiwa kujitambua. Kutambua nini? Kutambua kwamba mimi nimekuwa tajiri kwa sababu ya umaskini wa Yesu Kristo. Ama Yesu alipokuwa maskini pale msalabani ilisababisha mimi niwe tajiri. Hiyo ni moja. Mbili, natakiwa kukubali, ama kwa lugha nyingine kuamini nini? Kwamba kama Mungu alivyosema kwamba mimi ni tajiri kwa sababu ya umaskini wa Yesu, ndivyo nilivyo. Alafu tatu, natakiwa kutii. Kutii kwa kufanyaje? Kwa kusema, kuzungumza sawa sawa na Mungu alivyozungumza kuhusu mimi. Mungu amesema nini? Mungu amesema mimi ni tajiri. Sio kwamba mimi ni tajiri kwa sababu ya mazingira yangu, mimi ni tajiri kwa sababu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo nasema mimi ni tajiri. Ndio maana unanisikia nikizungumza nasema siwezi kuishiwa wala sitakaa niishiwe. In fact haiwezekani Huruma Gadi awe maskini. Huo muda ibilisi amechelewa. Why? Kwa sababu ya Yesu Kristo. Alafu nne, inachofuata ni hichi kwamba natakiwa nichukue hatua ya imani, nitendee kazi, mwenendo wangu ukubaliane na hicho ambacho Mungu amesema. Na nikakwambia kama unaamini wewe ni tajiri, hatua unaweza kuifanya ni hatua ya kutoa. Hiyo ni njia moja hapo. Sasa sio lazima kutoa fedha, unakuwa mkarimu. Nikwambia unaweza ukamsaidia jirani, ukampa mahindi, ukampa maharage, mimi nilianza wakati naanza kutoa ilikuwa ni maharage niliokopa, unga wa mahindi niliokopa, lakini pia na kashilingi kangu 500 ndipo nilianzia, tulimsaidia mtu mwingine alikuwa na shida ya nauli. Ndipo tulipoanzia. Na tulichokuwa tunafanya, tulikuwa tunatendea kazi imani yetu, kwamba tunatendea kazi, tunaishi sawa sawa, yani tunaishi kana kwamba ni mtu tajiri. Na ndio maana kuanzia wiki ijayo nafundisha imani ya kupokea. Nataka nikuonyeshe kwa vitendo, hatua kwa hatua. Na nahakikisha nikimaliza leo somo utakuwa matawi, watakuogopa kwa imani rafiki. Hii habari ya mnasumbuliwa sumbuliwa na mazingira, utasumbuliwa tena. Sasa sikiliza hii kitu. Kwa anasema, kwa njia mojawapo ndo nataka kuzungumza ni kutoa, kwa sababu tunazungumzia fedha na uchumi. Anasema lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kwa hiyo anasema wewe mwenyewe ndo una uamuzi kama unataka kutoa kwa wingi ama kutoa kwa uchache. Kwa lugha nyepesi, ngoja nikusaidie kukupe kwenye lugha ya leo hii. Mtu aliyepanda mahindi kwenye eka moja, mavuno yake hayawezi yakawa sawasawa na mtu aliyepanda mahindi kwenye eka 10. You see, kiwango cha mbegu unachokiingiza shambani ndo kitaamua kiwango cha mavuno. Na Mungu amekupa uhuru wewe uamue. Na ndio maana mstari wa 7 anasema hivi, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Sawa sawa rafiki, Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Sasa kumbuka, katika Ukristo kila kitu tunakifanya kwa imani, maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na kumbuka, imani ni kuwa na matarajio. Kwa hiyo watu wengine huwa wanatoa alafu wanakuwa hawana matarajio. Hiyo ni kutupa, ni kuchezea, ni kwenda kinyume na utaratibu wa Mungu. Mungu amesema nataka utarajie. Ndio maana ameweka ahadi. Anakuambia ukitoa fungu la 10 nitafungua madirisha ya mbinguni.
Alafu nikumiminie baraka. Kwa hiyo ukitoa fungu la 10 alafu usitegemee, usitarajie madirisha ya mbinguni kufunguliwa, wewe unamdhihaki Mungu. Na ndio maana nasema kama unatoa fungu la 10 kwa sababu umepigwa shinikizo na kiongozi wako wa dini, unachezea hela yako. You are wasting your time. Huyo mchungaji anakupotezea muda na wewe mwenyewe unapoteza muda. Usitoe kwa kulazimishana, usitoe kwa ajili umetishwa. Na wala wewe mtumishi usitishe watu kutoa. Wafundishe, waeleweshe, watoe kwa hiari. Angalia ule mstari wa 7. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, sio kama alivyoshinikizwa. Tuko sawa? Na anasema hivi, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na ndio maana wakati nafundisha somo la jana nikasema kwamba kila mtu amue, nikakuchallenge, nataka ukue katika imani, nataka uongezeke kwenye neema ya kutoa. Nikamwambia kama 5,000 fanya maamuzi, angalia unaweza kwenda kwenye 10,000. Sikuwa na kukulazimisha, nilikuwa na kuchallenge kwamba nimekufundisha na kufundisha namna ya kuchukua na hatua, lakini bado una hiari ya kuamua kama unataka kukubaliana ama hutaki kukubaliana. Sio swala la kulazimishana. Sasa baada ya kufanya hivyo nikakwambia kwamba Mungu ana shida na moyo wako, sio hela zako. Kwa sababu Yesu anasema Mathayo 6:21, hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo Mungu anataka moyo wako ili aingie ajihusishe katika maisha yako. Sasa problem ya watu wengi, kinachowafanya wasitoe ni kwa sababu ibilisi amewaingizia uongo, amewaambia kwamba ukitoa utakula nini? Ukitoa utaishije? Kwa hiyo anawaambia huna cha kutoa, lakini huyu mtu anakula chakula kila siku. Si, nafundishaga watu nawaambia, ni nani ambaye hajashika 10,000 moja hivi tangu mwaka huu uanze? Okay, kwenye ukumbi mkono mzima unaenda juu. Tena wengine wanaweka na mikono miwili kabisa. Wanasema kwamba mimi nimeshika 10,000. Okay, kama ulishika 10,000 ilitosha? Jibu siku zote linakuja kwamba ile 10,000 haikutosha. Okay, ile 10,000 ulifanyia nini? Sasa twende turuke twende ule mstari wa 10. Wakorintho wa pili 9:10. Anasema na yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Kwa hiyo nikakufundisha huko nyuma, Mungu siku zote anakupa mbegu ya kupanda na mkate uwe chakula. Na ndio maana waulizaga, nani amewahi kukosa chakula umelala njaa? Mara chache mno. Kila mtu anapata mlo. Sasa inategemea na mlo miwili, mitatu, minne, sijui. Hata kama unapata mlo mmoja kwa siku bado umepata mlo. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu. In fact kwanza Segea tunakula mno. Kikawaida kabisa utakula bole milo miwili kwa siku. Wewe unapige milo mitatu. Kwa nini unakula milo mitatu? Ulikuta wazazi wako wanakula mitatu na wewe unakula mitatu, umefundisha na watoto wako kula mitatu na wajukuu unawafundisha kula mitatu. Alafu tunapata kazi ya nani ya kuendelee kule. Haleluya. Anasema na yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula. Kwa anatoa mbegu kwa anayetaka kupanda na anatoa mkate kwa anayetaka chakula. Sasa wewe umekuwa ukipata chakula kila siku, kuthibitisha kwamba Mungu amekuwa mwaminifu kwako. Hujawahi kulala na njaa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye akili yako na moyo wako chakula imekuwa ni kipaumbele. Na ndio maana Mungu amekuwa mwaminifu kukupatia chakula kila siku. Na urafiki, piga picha hii. Can you imagine ingekuwa kipaumbele chako pia ni pamoja na mbegu? Kwa sababu Mungu anatoa vyote viwili. Sasa shida ni kwamba wewe umechagua tu kupata chakula, kwenye habari ya mbegu ukakataa. Imagine ungeswitch leo uamue kwamba sio tu kwamba nataka mkate chakula, lakini pia nataka na mbegu ya kupanda. Mungu angekupa mbegu. Na ndio maana jana nikawaambia, nikaomba kwa ajili ya watu kupata mbegu. Na nakuhakikishia wengine hata ninavyozungumza leo hii mbegu mmeshazikamata. Kwa sababu gani? Hili ni neno la Mungu, halimrudii bure. Likishatoka kwenye kinywa chake lazima lifanikiwe katika mambo yote na lazima litimize mapenzi yake yote. Hii sio hadithi. Kwa hiyo nataka uongeze kitu kimoja. Umekuwa ukimwaminia Mungu chakula, nataka uanze kumwaminia Mungu na mbegu pia. Kwa sababu mbegu hii ndio itakayokutoa katika maisha yako. Sasa sikiliza hii. Anasema na yeye ampae mbegu mwenye kupanda. Unaona hiyo kitu? Na mkate uwe chakula. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kukupa wewe mbegu kama utataka kupata mbegu. Sasa mbegu hii anasema, angalia hii, anasema na yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha. Kwa hiyo ukipata hiyo mbegu ukaipanda, anasema Mungu anazidisha hiyo mbegu. Sasa ngoja nikufundishe kanuni kidogo ya mbegu. Kanuni kidogo ya mbegu.
This is wonderful. Sikiliza hii. Twende tuangalie wakati Mungu anaanza kuzungumza habari ya mbegu kwa mara ya kwanza. Twende kwenye Mwanzo mlango wa kwanza. Mwanzo mlango wa kwanza. Alafu twende mstari wa 11. Angalia anavyosema. Anasema hivi, Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi ikawa hivyo. Ngoja nikupe lugha nyepesi. Mchungwa huwa unatoa chungwa ambalo lina mbegu za mchungwa. Kwa zile mbegu zilizoko ndani ya chungwa ukizipanda unapata michungwa mingine. Papai, mpapai unatoa papai ambalo papai lina mbegu za papai ndani yake. Hizi mbegu ukizipanda unapata papai, upate kitu kingine. Sasa turudi kwenye eneo la fedha. Maana yake ni kwamba ama mahindi, ukipanda muhindi, mahindi inatoa muhindi, muhindi una mbegu za mahindi, maharage hivyo hivyo. Kwa hiyo maana yake nini? Anasema nikichukua shilingi 5,000 nikapanda, kumbuka kule amesema kwamba Mungu azidishe mbegu zenu mlizopanda. Nikichukua shilingi 5,000 nikaipanda nikaitoa katika ufalme wa Mungu, Mungu anachofanya anaanza kunizidishia 5,000 5,000 zinaanza kunitembelea, 5,000 5,000 zinaanza kunitembelea. Na hizi 5,000 anazoleta ni 5,000 kwa ajili ya kuendelea kupanda, 5,000 kwa ajili ya kuendelea kupanda. Shida ya watu wanapanda mara moja tu alafu anaacha. Ukifanya hivyo umeondoa imani yako kazini. Kwa hiyo endelea kupanda. Ndio maana huwa na challenge tunaambia, sikiliza, katika milioni 1 panda, katika 100,000 panda, katika 10,000 panda, katika shilingi 1,000 panda. Maana yake nini? Ukiwa na milioni 1 toa. Ukiwa na shilingi ikishuka ikaporomoka mpaka shilingi 100,000 pia toa. Ikiporomoka mpaka shilingi 10,000 toa. Ikiporomoka mpaka shilingi 1,000 toa. Ikiporomoka mpaka 100 toa. Itakapopanda tena kwenda kwenye shilingi 300,000 toa. Ikienda kwenye milioni 4 toa. Itakaporudi tena kwenye shilingi 20,000 toa. Maana yake ni kwamba muda wote unaingiza imani yako kazini, na kwa maana Mungu anakuwa njia pekee ya Mungu kuleta vitu kutoka katika ulimwengu wa roho vije katika ulimwengu wa damu na nyama ni kupitia imani yako. Na ndio maana tunataka tuzungumzie habari ya imani kuanzia wiki ijayo. Kwa hiyo unatakiwa uchukue hatua ya kutoa katika engo zote. Kwa hiyo anasema nikitoa shilingi 5,000 maana yake Mungu anazidisha mbegu zangu. Kwa hiyo hizi 5,000 5,000 zinakuwa multiplied, zinaongezwa. Kwa hiyo 5,000 5,000 za kuendelea kutoa zitaanza kunitembelea. Na on top of that nikakuonyesha kwamba unapata na mkate kwa ajili ya kula. Na zaidi ya hapo pia mazao yako ya haki yanaongezeka. Hiyo ni faida ya tatu. Na faida ya nne, unatajirishwa katika vitu vyote. Unaona hiyo kitu rafiki? Kwa hiyo ukitoa shilingi 10,000, 10,000 10,000 zinaanza kukutembelea, 10,000 10,000 zinaanza kukutembelea, 10,000 10,000 zinaanza kukutembelea, kwa sababu ndio kanuni ambayo Mungu ameweka. Nakumbuka wakati mimi naanza, tulianza na hiyo, tulianza na shilingi 500. Tukaona imeenda vizuri. Alafu kapiga hatua, nikatoa shilingi 50,000. Alafu 50,000 ikaniletea 150,000. 150,000 tukachukua tena shilingi 100,000 tukapanda. Maana yake tumeongeza kiwango, imenoga. Kwa hiyo 100,000 ile ikaleta tena hela nyingine. Niliwaambia milioni 1,600,000. Kwenye milioni 1,600,000 tukaongeza kiwango. Maana yake tulijua kwamba napoongeza kiwango, mbegu zitakazonijilia kwa ajili ya kupanda nilete mavuno mengi ni sawa sawa na mbegu niliyotoa. Sasa issue nyingine moja ambayo ya mwisho nataka unisikilize. Shida ya watu wengi wakiwa wanatoa hawazipi kazi mbegu zao. Mbegu yako lazima uipe kazi. Usipoipa kazi mbegu haiwezi kuletea matokeo yanayotakiwa. Kwa mfano, twende nikuonyeshe lesson na mahitaji ya nyumbani kwangu. Ama ngoja, twende tuko hapa Korinto wa pili, twende Korinto wa pili alafu 9 mstari ule wa 8. Wa Korinto wa pili 9:8. Sawa? Alafu angalia anavyosema baada ya kutoa, anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kwa hiyo mambo mawili nataka uyaone hapa. Kwa mfano, ninaweza nikawa mmoja nina upungufu nyumbani kwangu, hela ya chakula sio ya kutosha, kuhusu ada za watoto hizo ndo riziki za kila siku hazitoshi, kuhusu kodi ya nyumba hela haitoshi, labda nina madeni natakiwa kulipa. Naweza nikachukua mbegu yangu nikaambia Mungu, sawasawa na Wakorinto wa pili 9:8, naamini kwamba mbegu inapoiachilia katika ufalme wako, Utaachilia, utanijaza neema za kila namna kwa wingi, ili mimi niwe na riziki za kila namna siku zote. Hiyo ndio sababu iliyonisukuma mimi kutoa. Inawezekana wewe labda kwenye chakula na habari ndogo ndogo ya kusumbui, lakini shauku yako na kiu yako ni kutoa katika ufalme wa Mungu. Lakini unasema mimi cha kutoa sina. Bado still ungeweza kusimamia mstari huu wa Korinto wa pili 9:8. Ungesema Mungu, nina mbegu yangu mkononi, naitoa ili mbegu hii isababishe wewe Mungu uachilie neema kwa wingi, ili mimi nikiwa na riziki za kila namna siku zote nipate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kwa mengine nipate kuwa na ziada ya kuweza kukutolea. Kwa hiyo hela ya kutoa haiji kwa wewe kukaa tu. Mmoja, unamwomba Mungu akupe mbegu, akishakupa mbegu unaipanda sawa sawa kwa mfano na Wakorinto wa pili 9:8. Kwa hiyo ina maana mbegu yako umeipa kazi. Kazi unayotaka ni kwamba mbegu hii sawa sawa na Korinto, kwamba Wakorinto wa pili 9:8, hilo neno ndo nataka liweze kunipatia mimi hela ya kutosha kukutana na mahitaji yangu, ama hela ya kutosha mimi kumtolea Mungu. Labda nimemwaminia Mungu nataka anipe shilingi 50,000, ama nimemwaminia Mungu nataka anipe shilingi 100,000, ama nimemwaminia Mungu nataka niwe partners kwa mfano wa vipindi vya Neema na Kweli kwa shilingi 30,000 kila mwezi. Kwa hiyo nimeamua kwamba Mungu na shilingi yangu 3,000 mkononi, na shilingi yangu 30,000, na sorry, shilingi 1,000, na shilingi 2,000, na shilingi 5,000. Kwa hiyo Mungu naitoa sawa sawa na Wakorinto wa pili 9:8 kwamba naamini kwamba nitakuwa na utoshelevu katika maeneo yote, ili mimi kila mwezi niweze kutoa shilingi 30,000 kusapoti kazi ya kupeleka vipindi vya Neema na Kweli kwa njia ya redio. Nataka kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Kwa hiyo natoa hiyo hela. Sasa nikishatoa hiyo hela, maana yake ni kwamba nimeachilia imani yangu. Kumbuka imani ndio inamwezesha Mungu aweze kutenda kazi kutokea kutoa vitu katika ulimwengu wa roho kuvileta katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo imani inakuwa ni mtumishi wangu. Sasa nikishatoa, akili yangu na macho yangu hayaangalii ile hela niliyotoa. Ndio kosa nalofanya. Nisi ukianza kufocus kwenye ile hela uliyotoa ni sawa na mkulima anayekwenda shambani afa anaanza kufukua mbegu. Unachofanya wewe, unatakiwa uangalie lile neno, kwamba useme kwamba najua mbegu yangu inakuja, najua hela yangu ya kutoa ya partnership 30,000 yangu inakuja kwa sababu Wakorinto wa pili 9:8 ndio niliyoisimamia, na najua Mungu ameachilia neema. Siku ile nilivyotoa aliachilia neema, na hiyo neema itasababisha hiyo shilingi 30,000 ije kila mwezi bila kukosa. Na kwa maana hiyo itakavyokuja tu 30,000 then natoa, alafu namshangilia na kumshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake. Baada hapo kila mwezi hiyo hela inakuja. Lakini kumbuka hiyo hela itakuwa inakuja kwa kadiri ya imani yako iliyoko kazini. Ndio maana nakwambia kwamba lazima baada hapo hakikisha wewe ni mtoaji endelevu. Sio unatoa kwa kubipu. Huwezi ukambipu Mungu. Mungu ni uhakika. Kwa hiyo na wewe imani yako ni, imani ni kuwa na uhakika. Nitakapoacha kutoa maana yake nimepoteza uhakika. Kwa hiyo naiondoa imani yangu kazini. Kwa hiyo Mungu anakosa connection ya kuniletea mambo katika ulimwengu wa damu na nyama. Na leo unaanza kulipata rafiki tunachokizungumza. Kwa hiyo ndio maana nilifanya maombi nikasema kwamba Mungu awape watu mbegu ili watu waweze kumtolea Mungu, ili watu waweze kutoka kwenye lindi la umaskini waingie kwenye neema ya utajiri. Ndivyo ambavyo tunaingia kwenye neema ya utajiri rafiki. Hakuna namna nyingine, hakuna shortcut nyingine. Sasa sikiliza, kesho ambayo ni siku ya Jumapili huwa tunafanyaga maombi kwa ajili ya wagonjwa, lakini kesho pia nataka kufanya maombi specifically maalum kwa ajili ya watu wenye challenge ya fedha, wenye madeni, ambao wanahitaji mitaji ya biashara, ambao wanatafuta sijui kulipa kodi za nyumba, sijui kodi za kitu gani, maeneo yote yanahusiana na fedha na uchumi. Kesho nitazungumza kidogo neno, alafu nitafanya maombi na kuhakikishia utaona miracles, miracles upon miracles. Utapata hela supernaturally, utapata upenyo, utashangaa mwenyewe. Mungu atakushangaza, maana yake ndicho alichoniahidi na ndicho ambacho nitafanya kesho. Kwa hiyo jiandae kabisa. Ikiwezekana usiku fanya maombi, sema Mungu, naomba kesho mtumishi anapofanya maombi, mimi naunganisha imani yangu na ya kwake, najua kabisa changamoto yangu inakwisha. Kwa hiyo jiandae rafiki, nafanya maombi, jiandae. Na wale walio wagonjwa pia jiandae. Kesho ni siku special, siku maalum, siku nzuri. Yaani kaa lala usiku ukiwa na matarajio, ukiwa na shauku, ukiwa na furaha. Kenua. Mtu akikusema kwa nini unakenua, mwambie kesho kinaeleweka. Kwa hiyo nataka ukae na hiyo shauku. Tuko sawa sawa rafiki? Nadhani umenielewa. Ngoja nikuombee ili Mungu aweze kusaidia kuandaa moyo wako kesho uweze kupokea hicho ambacho anataka kukifanya kupitia Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya ndugu ambaye amekuwa akinisikiliza. Kesho kama ulivyoahidi ni siku iliyo maalum, unaingia na mkono wako wenye nguvu katika uchumi wao, eneo la fedha na uchumi pamoja na afya zao. Kesho vifungo vinakatika. Naomba uwasaidie kwa njia ya neema yako na Roho wako kuandaa mioyo yao na kuwapatia, naomba uwapatie imani ya kuweza Kupokea kesho. Wape zawadi ya imani ya kuweza kupokea kesho, ili Baba atakapofanya maombi matokeo yawe mazuri ya washangazi. Tupokee shuhuda zitakazotikisa. Baba, asante kwa kuwa wanisikia. Ninakupenda, ninakuheshimu. Amen. Mpaka hapo rafiki tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.